Basi kwa uhakika Mwenyezi Mungu aliumba hii dunia. Leo wafahamu watu wenye maumbile ya ajabu waliowahi kutokea duniani. Namba 1, niko na mrembo aliyefahamika kwa jina la Ella Ngamia Msichana. Huyu aliishi mnamo mwaka 1870 akiwa amezaliwa huko Tennessee nchini Marekani. Na hali yake ilikuwa siyo hali ya kawaida kwa sababu mifupa yake ya miguu ambayo ndiyo ilikuwa imepinda mithili ya mnyama, hivyo ilimfanya aonekane kihoja. Mwili wake ulishindwa kunyooka vizuri, hivyo kumfanya kutembelea miguu na mikono. Namba 2 anaitwa Fane. Alizaliwa huko England na ugonjwa ambao ulifahamika kwa jina la Milroy. Ugonjwa huo ulimfanya miguu yake kuongezeka, umbo lilikuwa sio kama lile ambalo alizaliwa nalo. Huyu mzawa wa huko Sussex nchini England, na yeye aliweza kuolewa kabla ya kufariki mnamo mwaka 1899. Wakati huo miguu yake ilikuwa imeongezeka ukubwa na kufikia inchi 17 na sentimita 43.18. Namba 3 ni Maurice Tillet. Alikuwa ni mcheza mieleka wa huko Ufaransa, lakini yeye asili ya uraia wake ulikuwa ni huko Russia. Alikuwa na tatizo la homoni za mwili wake kuwa na dosari ya kukua kuliko kawaida, hivyo ilimfanya awe mtu ambaye alikuwa na viungo vikubwa zaidi ya mwili wake. Mtu huyu alikuwa ni mpiganaji hodari sana. Namba 4 niko na Francesco Retini. Francesco alijulikana sehemu kubwa sana duniani kwa kuwa alikuwa na miguu mitatu, mguu mmoja ambao ulikuwa unafanya kazi kama mguu wa kawaida. Mguu huo ulitokana na mchakato wa kuwepo kwa pacha wake, mchakato ambao haukukamilika tumboni mwa mama yake. Namba 5 niko na Juan Ribera. Yeye alijulikana kama mtu mwenye miili miwili. Alizaliwa jijini Rome huko Italy. Alikuwa ni sehemu ya mtu mwenye mwili wa mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuwa pacha wake. Sehemu ya mabaki ya pacha wake ambaye alikuwa anatakiwa kuzaliwa naye yalibaki na kuendelea kuwa sehemu ya kifua chake. Basi ifahamike kwamba Mwenyezi Mungu aliumba dunia na vitu vyake. Jina langu naitwa Robi, tukutane kwenye makala nyingine. Hii hapa imeandikwa na Rutha 18 kutokea huko mjini Twitter. Shout out kwako bro. Ciao.